Sema lakini hawa viumbe hawakwepeki, huna namna, lazima miongoni mwao upate mke, miongoni mwao upate mume, miongoni mwao uzae, miongoni mwao awe mtoto wako. Katika hao pasua kichwa. Na wengine ndio waimbaji wenzako, wengine ndio washarika wenzako, na wengine mchungaji ndio waumini wako. Hao pasua kichwa. Kwa tukasema ili uweze kuishi nao lazima tukwambie mambo machache yawepo kwenye maisha yako. Moja, wewe utahimili kuishi nao. Mbili, wao pia watafaidi kuishi na wewe, kwa sababu haya mafundisho tunakutengeneza wewe ili ufike mahali kila anayekaa na wewe amshukuru Mungu kukupa kwamba wewe umekuwa karibu naye, uwe msaada kwake, aone anaishi na kiumbe ambaye mbali na kwamba hawa ni pasua kichwa, lakini wewe umetengenezwa. Haleluya! Umetengenezwa, umekuwa mke mzuri, mume mzuri, mtoto mzuri, mpaka wenzako wajisikie raha. Haleluya! Kwa hiyo tulisema katika mambo haya lazima tukujaze mioyo, uwe nayo mingi. Tulianza na moyo wa kwanza, tulisema uwe na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Tulisema mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua. Maana tulisema kujitambua ni elimu ya juu, ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Tunaposema kujitambua, umewahi kukutana na mwanaume ambaye hajitambui kwamba yeye ni baba wa familia? Yaani mama, ukiishi na mwanaume asiyejitambua yeye ni baba wa familia, utaisoma namba. Umewahi kukutana na mwanaume na yeye analia pamoja na watoto? Yaani watoto wanasema mama, tumechoka na matembele, tumechoka na nani, alafu baba naye anasema mwambie, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimechoka kabisa na matembele. Yaani anajiunga kwenye foleni ya watoto na yeye kulia. Hivi huyu anajitambua kweli kwamba yeye ni nani kwenye hiyo familia? Kwa sababu mwanaume anayejitambua yeye ni kitabu cha majibu. Yeye sio kitabu cha maswali. Yeye ni kitabu cha majibu. Anatengeneza majibu mahali palipokosekana. Yeye ndiye ana uwezo wa kubadili, kureplace matembele zikawa nyama. Umewahi kukutana na mwanaume ambaye hajitambui? Mama amepika matembele, anaondoka hapo nyumbani, anaenda nyumba ya saba, kuna kibanda cha mchoma nyama. Anamwambia nikatie nusu nichomee. Wanamuuliza mama hayupo na amepika matembele, mimi hayapandi. Sasa unajiuliza, huyu ni mwanaume kweli anajitambua kweli, ni baba wa familia kweli? Hiyo nusu unayokata unachoma huko, kwani usipeleke nyumbani ikabadilishe badala ya matembele iwe nyama? Kwani uchome nyama peke yako? Ya alafu tunauliza wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Hivi kweli huoni kama ututendei haki? Yaani mwanaume mzima unashindwa kuleta majibu nyumbani na wewe unaanza kulia. Mama anasema mwaka huu njaa tunakufa, na wewe unasema kwa kweli mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Mwanaume ni mtu ambaye anajikaza kisabuni hata kakiwa kama wembe kanatoa povu. Wakati wanasema tunakufa njaa, unasema afe nani? Mufe njaa, mimi nimeenda wapi? Huku moyoni unasema Mungu nisaidie. Maana hapo. Lakini unasema mufe njaa, hafi mtu hapa. Mtakula na kusaza, mwanaume nipo. Amen. Sasa na wewe unalia, na wewe unalalamika, na wewe yani unaona mambo hayaendi. Kweli unakuwa mwanaume anayejitambua kweli? Mwanaume anayejitambua yeye anajua mimi ndiyo kitabu cha majibu, yakikosekana yaje kwangu. Alafu wewe tena unakuwa kitabu cha maswali. Kwa hiyo kujitambua ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Amen. Tulisema juzi hapo, mwanaume anayejitambua hasubiri kuombwa. Yeye ana labda anaweza kukumbushwa, lakini vingine akiviona anavitatua yeye mwenyewe, sio hamujasema. Hatujasema. Yaani wewe huwezi kujua mafuta yameisha. Huwezi kujua hapa ndani sukari hamna. Saa nyingine wanaume tunapita jikoni kiaina. Unakuwa kama unapiga teke, bahati mbaya kopo la mafuta, kumbe unaangalia kama kuna yamo kidogo. Unakuwa kama vile umeangusha nani, upiga kipepo kinaona mbona kama chepesi, mbona kiko nini? Kwa sababu lile jiko ni la kwako. Wewe ndio baba wa familia. Amen. Umewahi kukutana na mwanaume anazila chakula eti kimechelewa? Huyo kweli mwanaume anajitambua kweli? Kwani jiko liko Msumbiji? Jiko liko hapo hapo nyumbani, chakula kinachelewa, unashindwa kwenda hapo jikoni Nini nikate nyanya, nikate vitunguu, utaweza? Mawe nielekeze kama nikate kidogo kidogo. Jiko ni la kwako. Yaani ukisikia watu wanaishi kwenye raha mstarehe kwenye familia, ni haya mambo madogo madogo. Ukienda jikoni ukaweka mkono kwenye bega la mkeo, unasema aisee, unaendeleaje hapa? Mkono wako mzito. Moyoni anasema endelea kuweka. Anajisikia raha. Sasa wewe unakaa sebuleni, eti chakula kimechelewa. Anaangalia muda, utafikia nasubiri si basi la watu. Sisi wengine ambao tunasaidia wake zetu kupika tunajua kuna wakati masufuria utafikiri yamerogwa. Unaweka maji hayachemki, unaweka hivi haviendi. Sasa wengine hamwendi huko. Kaa kule, yule ni mkeo, ni mwenzako, lile jiko ni la kwako. Vimechelewa, nenda kuulizia. Sasa unazila. Shetani anamwambia ili umkomoe, nenda kalale. Akija na chakula chake asikukute sebuleni. Mwanaume mzima na suruali, unaenda kulala na njaa, unapigwa na njaa, umiayo usiku kucha. Unahesabu makenchi, alafu unasema nimemkomoa. Aliyekomolewa hapo ni nani? Ulioamka akupikie, unalala na njaa. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Hivi kweli mwanaume wewe kweli? Mambo madogo madogo ya kuchelewa chakula, unaenda unazila. Aisee, wanaume wanaojitambua hawazilagi ovyo ovyo. Kwanza mwanaume kuzila chakula ni ushamba uliopitiliza mpaka. Unaanzaje kuzila chakula kilikukosea saa ngapi? Kama mama ndio kanena sasa, ili ni mwazibu siri. Alafu wakati mwingine nyama umezila umeiacha hapo. Paka natoka likotokea anasema asante Mungu mwenye neema kubwa kubwa. Siku hizi panya hawapatikani. Kuna mzezeta mmoja kazila chakula hapa, anapiga kabakuli ka juu, anakula paka nyama, anashiba tumbo ndi, anaunguruma kwenye sofa. Wewe uliyemuoa mke akupikie amekuwa mke wa paka. Wewe unalala na njaa, alafu unasema mwanaume unajitambua kweli? Wanaume tuko hapa. Kuna mwanaume yeyote anayezila chakula kwa mkewe? Kuna mama wanasema mume wangu angekuwepo jamani, angekuwepo ananisumbua, anazila zila chakula. Mwanaume, vitu vidogo kabisa hivyo unakosa kifua cha kuhimili, eti chakula kimechelewa. Zunguka huko jikoni, mwambie nikusaidie nini mke wangu, nikusaidie nini mke wangu. Yule ni mkeo. Amen. Pale nyumbani kwako. Nilisema siku moja, watu wasikupangie namna ya kuishi kwenye nyumba yako. Hiyo nyumba ni ya kwako, mwenye kupanga namna ya kuishi ni wewe. Sio watu wanakupangia. Marufuku mwanaume kwenda jikoni. Mlinisaidia kujenga? Mlisaidia kuoa huyu mama? Yaani mimi akichakaa akakongoroka, nani atakayeishi na kikongo? Ni nyie. Alafu mnaniambia mwanaume uoshe vyombo. Mbona kule hotelini nafanya kazi naosha vyombo vya wanaume wenzangu? Kwa nini simsaidie mke wangu? Mwanaume huwezi kusonga ugali. Mbona napika chakula hotelini wananihenyesha wanaume wenzangu? Hawezi kufua. Mbona kule nafua? Yaani hotelini unafua, nyumbani kwako unakataa. Hivi una akili timamu kweli? Kujitambua. Amen. Mwanaume anayejitambua hazili zili hovyo. Yeye ndio kitabu cha majibu. Shida zikitokea nyumbani anazihendo. Maana mwanaume kushinda na hasira siku nzima ni uzezeta. Wewe yani mwanaume mzima umenuna mdomo huko hapa nyumbani kwako, mke ni wa kwako, watoto ni wa kwako. Hata kama umekuhusu unawaweka hapo. 1, 2, 3, msirudie. Baba mwenye nyumba nimesema sawa sawa, amen. Unaanza kutabasamu, hey, nipeleke maji bafuni, tutafanyaje? Sio mdomo uko hapa siku nzima. Mwanaume unaamka kesho uko hapa, alafu unasema baba mwenye nyumba mimi. Hatari kabisa. Wanaume wenzangu, kama una hasira za kijinga na kishamba, leo iwe mwisho hapa. Leo iwe mwisho hapa. Yaani mwanaume siku nzima kabisa nyumbani kwako unapishana na mkeo kama magari ya mkaa. Huyo nenda shuluni. Mpaka wengine anafika mahali mawasiliano kwa kalamu, anaandika kikaratasi, naondoka nani. Mwanaume, yaani huwezi kuongea na mkeo mpaka kalamu. Yaani mpaka mambo yamekushinda, unahitaji msaada, yameshindikana kweli. Kama kweli mwanaume umeshindwa kuisolve, unatafuta msaada. Vitu vingine tu unaenda kushtaki mpaka kwa mjumbe. Nini? Chakula jana kilichelewa namna hii. Chakula unapiga simu mpaka kwa wazazi wako.
Vingine ni vibaya, ila akifanya mwingine kinakuwa kibaya zaidi, si ndio? Ulevi ni mbaya, lakini akilewa mwanaume utafikiri kuna kanafuu kuliko kumkuta mwanamke amelewa. Wote ni wabaya wakilewa, lakini mwanamke anatisha zaidi, si ndio? Kwa hiyo kama mama hajitambui, yani babu utaisoma namba. Kuishi na kamama kasikojitambua ese ni mzigo. Asiyetambua yeye ni nani kwenye familia, utaisoma namba. Ndio wale ambao nilisema baada ya kuishi na mke unaishi na msukule part 2. Msukule part 2 kwa maana ya kwamba mawazo yote yako wapi? Unajua kuna wanawake unamuoa limwili ndio linakuja na wewe, lakini akili zake zote zinabaki wapi? Nyumbani. Kwa siku mkipika chai ya rangi,
Sisi nyumbani tulikuwa tunakunywa ya maziwa.
mkipika kidogo matembele,
Sisi nyumbani matembele katika kaboga ka pembeni.
sijui mkipika,
Sisi nyumbani kila sikukuu nguo mpya.
tena wewe umeshaanzisha taasisi ya kwako, maisha ya kwako, maisha ya nyumbani kwa wazazi wako ulishaachana nayo.
Na nyumbani
Kama walikuwa na kunywa chai, huwezi kujua wakati wanaoana mwanzoni walianza maisha gani. Wewe umekuja kuzaliwa ndio unakutana na chai, maziwa, vitu gani. Yawezekana zamani walikuwa wanaamkia vipoo vya mihogo wanaenda, lakini walikomaa mpaka umefika hapo, na wewe umeanzisha taasisi yako. Kama siku ya matembele sema yes, hizi ndio zinaongeza damu mwilini. Kula kwa amani yote.
Sisi nyumbani, nyumbani.
Sasa wewe hapo ndio nyumbani sasa. Hapo ni kwako. Lazima ujue nyumbani kule ulishaachana nao. Ndio maana Biblia inasema utamwacha baba na mama. Wanaposema utamwacha baba na mama, maana yake mazingira yote ya nyumbani umeachana nayo, unaanzisha ya kwako.
Kuna mama kila kitu nyumbani, kila sikukuu tulikuwa tunapewa nguo.
Sasa leo vyuma vimekaza hapa. Mwonee huruma mumeo, hakukuoa kwa sababu alikuwa na hela zilikosa matumizi. Alikuoa kwa sababu Biblia inasema si vyema ukae peke yako, ndio akakutafuta wewe.
Sasa unaanza manyanyaso.
Tena wengine mlitolewa kijijini, unavaa kanda mbili moja ya tofauti, nyingine ya tofauti, unafunga na kala, hujui hata mafuta yamekaeje, hujawahi hata kusuka, umesuka twende kilioni. Leo umeletwa mjini, unaanza usumbufu. Anaenda nyumbani anakaa mwezi, kwa mume wake wiki mbili, nyumbani mwezi, kwa mume wake wiki mbili. Sasa huyo sio msukule pati tu. Anajitambua kweli kwamba ni mama mwenye nyumba. Muda wa kupika yuko kwenye vibaraza vya watu.
Baba, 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 baba.
Baba narudi saa 8, hakuna msosi. Kajiko kamenuna, anauliza watoto, mama anacheka kule.
Yule
Kamwite, analetwa chakula kwani saa ngapi saa hizi? Anamwambia saa ngapi? Hey, muda unakimbia. Sijui nitafute matembele. Yaani mimi nimetoka kazini huko nimehenya kutafuta hela. Wewe kupika tu imekuwa tabu. Roho yangu mikononi mwako naiweka, maana nikikaa nayo kwa mauzi haya, huyu mwanamke atakosa
vitasa kweli huyu.
Sasa vitasa vya kipima joto vya kinini kwa namna hii. Yesu, shika roho yangu nifike salama. Mchungaji mmoja kwenye nani moja wale mliona kwenye mtandao aliwaambia waumini wake, kila mmoja anyenyue matatizo yake kwa Bwana. Mwinulie Bwana mizigo yako. Aliporudi nyumbani kambeba mkewe, beba mke amefurahi, anasema hey, leo umenikumbushia ya uchumba, umenibeba. Anambeba namna, akasema sio nimekumbushia ya uchumba, mchungaji amesema tunyenyue mizigo yetu kwa Bwana. Na mimi nimeona nikunyenyue kwa Bwana. Muka karusha miguu, niache. Kwa kuna wengine ni mizigo. Yaani ukiona mumeo anarusha ngumi kanisani anaomba baba, neno baba, kumbe anakomaa na wewe. Wewe ndiye anayekuombea, wewe ndiye ananyenyua kwa Bwana. Kwa sababu umekuwa kama mama mzigo hapo nyumbani, kwa sababu hujitambui wewe ni haleluya. Simewahi kukutana na mama anaanika siri za mumewe zote. Majirani mpaka wanampa pole, baba mmeamkaje salama, pole na mengi nayo. Sema na mengine gani? Kwani kuna nini? Hamna shida baba, hamna shida. Unaenda watu wanakusindikiza, sema hey, jamani. Kumbe amekuanika huko nje.
Kila kitu, mapungufu yako yote.
Alafu mama, sisi kwa nini mnashinda kujicontrol? Unaweza kufunguka kwa mtu kabisa, humjui, hakujui, unafunguka maisha yako yote. Yaani mnakaa kwenye basi, mmekaa na mama. Hai hai. Unaenda wapi?
Oh, ulikuwa da, nilikuwa kuwasalimia kidogo, ameanza kufunguka. Unajua kilichonileta mume wangu kula ninikorofisha. Nikaona hasira hizi, bora nije huku nipumzike kidogo kwa dada. Maana yani tulianzia anaanza kufunguka kwa abiria. Mama mmoja amenipigia simu, amekosea namba. Akasema wewe fulani. Nikamwambia hapana, nimekosea namba, utakuwa umekosea namba. Kwa hiyo wewe ni nani? Mimi nasema mimi fulani. Uko wapi? Niko Mbeya. Oh, niko namtafuta nani? Kuna mume wangu ambaye tuliwahi kuzaa wote mtoto, alafu asijui akafanyaje, alafu akaanza kufunguka sasa. Anafunguka mpaka ugomvi wao walivyo, amekosea namba. Anafunguka mpaka kila kitu. Wamama, iweni na breki. Mengine ni ya kwako kwenye familia yako. Hao watu unaofunguka na kuambia, mbona wao ya kwao hawakuambii? Waume zao wengine wana matatizo kuliko mumeo. Saa nyingine wewe unapomsema vibaya wanakushangaa kwamba anashangaa hajamnunulia nguo sikukuu. Wenzake tunachezea vitasa tumeukaza. Wenzake tunapata tabu wewe anasimulia hivi. Kwa saa nyingine uwe mwanamke anayejitambua. Funika madhaifu ya mumeo, funika mapungufu aliyonayo. Mungu alikuwa alimpa mwenye akili wewe ili umsaidie yeye. Sio mwanaume gani? Mwanaume suruali tu. Sasa unataka mwanaume sketi. Ungeishi kweli na mwanaume sketi kweli? Maana mwanaume sketi ni shoga. Ungekubali uishi na mwanaume shoga kweli? Hajishughulishi kwa chochote. Ngoja nikwambie, wanaume samahani, mmenisamehe. Kuna wanaume wengine vichwa vyetu ni kama Land Rover za zamani. Mzee, kuna Land Rover za zamani mlikuwa mnawasha nini? Handle. Yaani ili liwake unachomeka ile alafu na si ndio mzee? Alafu likiwaka halikwami mahali. Shida yake kuliwasha. Ndio shida. Injili kipoa. Ndio mwisho unasikia to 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 to. Limezima. Unarudia tena to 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 to. Limezima. Unarudia to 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 to. Sasa likiwaka pakia magunia na magunia. Kwa hiyo wako wanaume vichwa vyao ni Land Rover za zamani. Ukiona hana starter, anatumia handle. Wewe ndio Mungu amekuleta hapo uwe handle kwenye maisha yake. Mfundishe biashara, mfundishe kufanya kazi, mfundishe vitu mbalimbali. Sio mwanaume gani hajishughulishi. Umebeba Land Rover ya zamani. Hakikisha mpaka inawaka. Ukifundisha biashara, atafanya biashara kukuzidi. Ukifundisha miradi, atalisha kuku mpaka wabadilike. Ukifundisha hiki atafanya. Mungu amekuleta wewe mwenye akili umsaidie. Mama unayejitambua. Amen. Sasa wewe kila siku unamsema mumeo, umemwanika. Akija wifi zako unamwanika, akija mama mkwe unamsema, akija shangazi yaani kila mmoja anafahamu madhaifu ya mumeo. Tunasema wamama wenye akili na wewe unanyosha. Zimo kweli? Una uwezo wa kujitambua kweli wewe ni nani? Kuna vitu vya kusema, kuna vitu ni siri yako. Amen. Kwa tulisema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua. Yeye pia ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Na yarudia haya kwa sababu hii ndio key. Kwa sababu hii ndio kinyume cha kiburi. Tulisema kiburi ni kibaya. Kwa hiyo ukiwa mnyenyekevu utatambua wewe pia unategemea wenzako. Ndio maana jambo la pili katika yale, jambo la pili linazaliwa na hilo la unyenyekevu. Jambo la pili, muombe Mungu akupe moyo wa ushirikiano, moyo wa ushirika, moyo wa kushirikiana na wenzako. Maana leo tuna watu wengi sana wanapenda kulaumu wengine tu, wakati tatizo ni ya kwake. Na siku hizi kuna kausemi ambako tunapenda kujificha huko. Utasikia mimi ni mti wenye matunda, ndio maana napigwa mawe. Una matunda gani wewe? Kwani huu ni msimu wa matunda kweli?
Saa nyingine mawe unayopigwa ni tabia zako mbovu. Huna ushirikiano na watu. Wana ukoo wako hushirikiani nao. Watu wanakufa kule mikoani, huendi. Muulize jirani yako, huu ni mwaka wangapi tangu hujafika kijijini kwenu? Kama mwaka wa 6, wa 7, ina maana watu hawafi kwenu kweli? Una kijiji gani ambacho ndugu zako wote hawafi, wote hawanini? Huendi wala huna habari. Wanakupa taarifa shangazi amekufa,
Tunawaombea.
Nani amelazwa?
Mungu awe naye.
Sasa maombi peke yake na yenyewe wakati mwingine hayalambwi, yaende na kitu. Yeye wenyewe waumini siku hizi ukienda kumwona muumini hospitali, sijui Muhimbili, sijui wapi, waumini hao ni wa .com. Ukifanya maombi hawana shida nayo sana, lakini baada ya maombi kifuataje? Umekujaje? Umeungumisha maombi yako, jasho limekutoka, unasema ngoja nichukue kitambaa, unasikia barikiwe, barikiwe. Sasa kama nyewe wenyewe mnataka maombi yaende na kachupa ka chai, yaende na kasoda, yaende na kanini. Sasa wewe nyumbani kwako kijijini watu wanaugua, huendi kuwaona. Watu wanakufa, huendi kwenye misiba. Sawa, umetingwa.
Unashindwa hata kutuma pesa.
Kwa jamani, za msiba mimi nitume na mimi mnunue madebe ya mchele matatu, ile ambayo ningetumia nauli isaidie msibani. Kavu. Alafu wanakuja kukuweka kitimoto, unaanza oh, mti wenye matunda. Una matunda gani ya kutokushirikiana na wenzako? Wala misiba huendi, ushirikiani. Baba mmoja nilimkuta mahali, namuuliza mara ya mwisho kwenda Mbeya lini? Anasema hapa na miaka 20. Kwa nini? Sasa mchungaji, naendaje? Baba alikufa sikwenda, mama alikufa sikwenda, wadogo zangu sijui nani. Kwa kajirundikia madeni ya misiba. Nikasema no, inawezekana na wao wanajua maisha yako. Sio kwamba wanakulaumu, wanajua vyuma haviko sawa. Jikusanye twende mchungaji. Utapokelewa kweli? Kama utapokelewa sana. Na ukifika kawaambie uhalisia wa maisha. Waambie nilienda mbali mwenzenu, ila maisha yalinigomea. Nilikuwa naona aibu kuja. Kaende wazi. Sasa mmenitia moyo, unajua mchungaji, mmenitia moyo. Kaambia nikimaliza mkutano tuondoke wote. Tukaondoka. Yaani vile alivyotarajia akakuta kitu tofauti kabisa. Wana wao wenye kulia, wenye mkumwezea, ulikuwa kweli mwe. Sisi tulifikiri umekufa mwe. Wakalia naye, ng'ombe ikachinjwa, wakaweka sherehe. Yeye alifikiri watamkataa, akashangaa wanamweka na sherehe. Huyu anasema uje nyumbani, huyu ufanye nini? Kama maisha yalikuwa magumu, akasema usijali. Mmoja akamuuzia ng'ombe akampa hela. Yaani wakampokea kwa shangwe, akasema jamani, msinishukuru mimi. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mgogo, ndiye aliyenikuja kuja kunitoa. Mimi nilikuwa naona aibu. Sasa wako watu tangu umefika Kibaha huna habari kabisa na ndugu zako. Utafikiri si umeenda nchi za nje, unahitaji visa kwenda nyumbani. Wengine kwenda kwenu tu nauli 30,000, kwenda na kurudi 60.